Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunaenda kuangalia kwa habari ya hasira. Tunaenda kusikiliza au kukumbushana au kuombeana au kufundishana kwa habari ya hasira. Na Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atuimarishe. Mungu wa mbinguni afungue mioyo yetu mahali pale tumeumizwa na mtu yoyote, umeumizwa na jamaa zako, umeumizwa na ndugu zako, umeumizwa na mtu yoyote. Siku hii ya leo ambapo ninapoenda kusema na wewe juu ya hasira, Mungu wa mbinguni naomba akufungue, akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kinaharibu mahusiano, maisha kama kuwa na hasira. Hakuna kitu ambacho kinaharibu mahusiano ni kama hasira. Mimi napenda sana kuzungumza na watoto wa kike kwa sababu mimi ni mtoto wa kike pia. Kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya, niliwahi kuvifanya na nikaona nimekosea sana, na haikuwa rahisi kujua kwamba lile ni kosa. Lakini kadri unavyopata mtu anaweza kukwambia hiki usifanye, hiki usifanye, anarudia, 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 unajikuta unaanza kukaa chini, unaanza kujiuliza hii ni nini? Kwa nini ninakuwa na hasira kiasi hicho? Na ukumbuke kwamba hasira haijawahi kutenda haki. Hasira haijawahi kuwa na mipaka ya kuongea. Hasira haijawahi kujali ni namna ipi utakapoongea utamkwaza mtu au utamvunjia heshima mtu au utamkosea adabu mtu. Haijawahi kuwaza. Lakini wakati ambapo hasira yako imetulia ndio unajua kwamba okay, kumbe hapa nilikuwa nimekosea, hapa nimeenenda sivyo ndivyo. Utaanza kurudi na kuomba msamaha na kusema kwamba samahani, nilipitiwa, nilikuwa na hasira. Lakini tumekuwa tukirudia hizo mara nyingi, unakuwa na hasira kisha ukirudi kwenye hali ya kawaida unajikuta umekosea, unaomba msamaha. Sasa umpate huyo mtu ambaye atakaye kuelewa. Kama mtu ambaye hakuelewi, ina maana kwamba tayari umeshaharibu mahusiano yako, tayari umeshapoteza mtu ambaye wa thamani kwenye maisha yako. Na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 unasema kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Obvious, ukishakuwa na hasira ina maana hautatamka maneno mazuri. Ukishakuwa na hasira hautaongea kitu ambacho mwenzako atakuelewa. Aidha utaongea kwa kushauti au utaongea kwa kulalamika au utaongea kwa sababu ni hasira ambayo imekuwepo. Sasa ukishaongea vitu ambavyo sivyo, ina maana hauendi katika mapenzi ya Mungu, hauenendi katika haki ya kimungu. Kwa hiyo ndio maana mtu anaona kabisa huyu mbona yuko hivi, hafanani na tabia hizi. Yani hivyo ni kweli tabia sio nzuri kwa sababu hazitendi haki za Mungu. Kwa hiyo linapokuja swala la hasira ni kitu ambacho pia kinaharibu sana mahusiano ya mtoto wa kike sana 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 sana. Lakini tuombe Mungu siku ya leo, mahali popote ambapo mwanamke uko na unasikia hasira ndani yako, una roho ya hasira, tafadhali Mungu akusaidie, kwa sababu ninajua tabia za hasira zilivyo mbaya. Ninafahamu hasira zilivyo na athari kubwa kwenye maisha ya mtu. Ninafahamu hasira zilivyo na vitu ambavyo sivyo ndivyo ambavyo si vyako naenda kuviishi. I say, Mungu akusaidie sana mahali popote ulipo. Mungu atusaidie sana watoto wa kike mahali popote ulipo. Mungu akusaidie hiyo hasira iondoke katika jina la Yesu Kristo. And kuna sababu nyingi ambazo zinaweza sababisha mtu kuwa na hasira. Sababu ni nyingi, lakini sasa mpaka upate huyu mtu atakaye kuelewa kwamba sababu ni hii, akurejeshe, akuweke kwenye hali nzuri, ni ngumu. Sasa hatuwezi kutaka kila mtu atuelewe namna tunavyohisi ndani yetu, haiwezekani. Kitu ambacho nimejifunza, sio kila mtu anaweza kukuelewa vile ambavyo unajisikia. Sio kila mtu anaweza kuelewa ni kitu gani ulipitia na ndani yako unasikia nini. Sio obvious, wakati utakapotenda ile hasira, yule mtu hatafikiria kuna vitu ambavyo uliwahi kupitia vikakuumiza. Yeye anachoangalia ni yeye umemkosea, anachoangalia ni yeye umemkosea damu. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba tujitahidi sana mambo yetu ya zamani yasituharibie maisha yetu ya sasa.
Mambo tuliyopitia zamani yasituharibie mfumo wa maisha tunayoishi sasa. Vitu ambavyo vinasababisha watu kuwa na hasira, kitu cha kwanza, na hiki kitu ni kikubwa sana, ni vitu ambavyo tulipitia huko nyuma, aidha kwa wazazi wetu, aidha kwenye familia zetu, au kwenye mahusiano yetu ya nyuma. Kwa unajikuta umeumia kwa kiasi kikubwa sana, umeumizwa, umepitia mambo mengi ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa. Zile nyakati zilikuwa mbaya kwako na ulilia sana zile nyakati, kiasi kwamba uliwekeza vitu ndani yako. Kwa wakati ulipokuwa peke yako, hukupata mtu wa kukwambia kwamba ondoa hizo hasira, ondoa haya mawazo, ondoa yale maumivu ambayo ulikuwa umepita huko nyuma. Kwa unakuta vinabaki ndani yako vikiishi, haujasamehe, haujaviachilia, na ukao bado unaanza kujiuliza kwa nini mimi napitia hivi. Kwa wakati unapokuwa sasa unapata mtu ambao uko naye kwenye mahusiano, zile tabia, yale mambo ambayo yamekaa ndani yako sana kwa muda mrefu ndio yanaanza kuthibitika. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu wako au mahusiano yako au mume wako akifanya kitu kidogo tu kwako, unaanza kurudi nyuma na kuanza kufikiria kwamba fulani aliwahi kunitendea hiki, kiliniumiza. Kwa hiyo kitu kidogo unaweza ukakibadilisha kikawa kitu kikubwa ambacho sasa kinaweza kikachochea hasira ndani yako na kuharibu mahusiano yako, kuharibu ndoa yako, kupoteza mchumba wako. Kwa hiyo tujitahidi sana na tusifikirie kila mtu anaweza kutuelewa vile mambo unapitia. Usifikiri kila mtu anaweza kukuelewa ni wakati gani umepitia. Usifikiri kila mtu anaweza kukuelewa nyuma ulipitia kitu gani na maumivu gani ulikutana nayo. Tusifikirie hivyo. Na kinachotufanya tuwe na hasira zaidi ni kutamani kwamba mtu akuelewe wewe wakati hajui nini ulipitia. Tunatamani kuwa ukiwa na mahusiano, ukiwa na mchumba, ukiwa na mume, unatamani aelewe, akutreat kama vile ambavyo yani unatamani upate vitu ambavyo ulivyovikosa nyuma. Unatamani uishi maisha ambayo kule nyuma hukuyaishi. Sasa unapoona kwamba hayaonekani kwa wakati ambao unataka, ndio hasira inachochea ndani yako, unajikuta unaumia, unajikuta unapanda hasira, unaanza kuongea vitu sivyo ndivyo. Wakati mwingine ukikaa ukitulia, unasema hivi ni mimi ndio nimeongea haya? Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni atusaidie. Kila roho itokanayo ndani yako na hasira ivunjwe na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo ambayo unawaza mabaya ambayo uliwahi kutendewa huko nyuma, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni asafishe mioyo yetu na iwe salama kwa damu ya Yesu Kristo. Nyakati zingine shetani huwa anatuimbia. Shetani ni mwongo sana, anatuimbia wakati unapopitia kwenye changamoto, anakuimbia, anakuanza kukukumbusha ya nyuma mambo uliyopitia. Anakumbusha namna baba yako alivyokukataa. Anakumbusha namna mchumba wako wa mwanzo alivyokutendea, alivyokusaliti. Anakukumbusha namna uliwahi kumvumilia mtu fulani muda fulani akakosa kufanya vitu ambavyo vinatakiwa kwenye maisha yako. Yaani ni vitu ambavyo adui anakukumbusha. Kwa hiyo aliyekutendea ni mmoja, tusiichukie dunia nzima. Aliyekufanyia ubaya ni mtu mmoja, usiichukie dunia nzima. Aliyekutendea ubaya labda ni mzazi wako. Tusije tukaingiza mambo ya mzazi wako na mahusiano yako, ni vitu viwili tofauti kabisa. Usije ukaingiza mambo ya mahusiano yako yaliyopita ukaja ukayaishi kwa mtu mwingine. Hapa utatengeneza maumivu ambayo itasababisha hasira, ambayo itasababisha kuto kumheshimu huyo mwanaume, itasababisha uongee. Ukisha kuwa na hasira, hauchagui cha kuongea. Chochote kitakachokuja mbele yako, kwa sababu una hasira, utaongea bila kujali mwenzio anajisikiaje. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akusaidie mtoto wa kike. Mungu wa mbinguni akuimarishe. Of course tunaweza tukawa tumepitia mengi. Unaweza ukawa kuna vitu vingi umekutana navyo kwenye maisha yako, lakini no way out, vimeshatokea. Hatuwezi tukapoteza maisha ya sasa kwa sababu ya maisha ya zamani. Hatuwezi tukaharibu furaha za sasa kwa sababu ya maisha yetu ya zamani tuliyoishi. Hebu ya kale yamepita, tazama yawe mapya sasa kwenye maisha yetu. Haijalishi umelia kiasi gani, haijalishi umeumizwa kiasi gani, lakini mchana wa leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba ondoa huo udhaifu wa hasira ndani yako. Mahali popote ambako unaona ukigusa unasikia hasira sana, mwombe Mungu akusaidie mahali pale kuweze kuwa baraka kwako, kusije kuwa hasira kwenye maisha yako.
Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Ninaelewa hasira zinavyokuwa mbaya, kwa sababu hasira siku zote haitendi haki ya Mungu. Kuna athari nyingi sana kukuwa na hasira. Kuna mambo mengi sana unapokuwa na hasira. Mimi najitolea mfano. Kuna maisha fulani niliishi na mamangu kulingana na wazazi wangu. Nitasema haya kwa sababu mimi ni mtumishi na natoa ushuhuda. Sisemi hivi kwa sababu ya kuongea kitu kibaya kwa babangu. Nampenda babangu sana na appreciate babangu, lakini siwezi nikaacha kutoa ushuhuda kwa sababu ya mambo yaliyopita ili niweze kupona na wengine wapone. Wakati mama yangu akipitia changamoto na babangu, ya babangu kuniweka mimi pembeni na kuendelea na maisha yake, ikiwa mimi nimepita na mamangu kwenye mazingira magumu, na ikiwa babangu akiwa tajiri ni mwenye uwezo mkubwa, hii ni kosti sana kwenye maisha yangu. Nikiwa nikimwona babangu anapita na gari mahali, alafu mimi ninaenda shuleni nikiwa nimevaa ndara. Nilikuwa hii kitu ilikuwa haijawahi kuisha ndani yangu. Kila wakati ambapo nikiwa nimekaa nikitulia, huwa nilikuwa nasikia maumivu ambayo sio ya kawaida ndani yangu. Kwa hiyo mtu yoyote aliyekuwa akija kwenye maisha yangu atakutana na hiyo hasira. Nilikuwa naumia, kwa nini babangu? Kwa nini mimi babangu nasoma kwa shida, nakula kwa shida na mamangu. Mamangu anahangaika kwa sababu yangu peke yake. Leo hii unakuta yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinaishi sana. Vile vitu ndani yangu ilikuwa ni ngumu sana kuviondoa. Ni ngumu kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu. Ni vitu ambavyo nilikuwa naviona mimi kwa macho yangu. Kwa hiyo sio, na alikuwa ni mzazi wangu, make sure. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi binafsi havikuwahi kuisha ndani yangu. Kwa hiyo unapokutana na mtu unatamani achukue ile nafasi ya baba angalau kidogo. Sasa pale ambapo unatamani huyu mtu achukue nafasi ya babako, huyo mtu anashangaa, anasema huyu mwanamke vipi huyu? Vipi huyu? Yaani unatamani kwamba udeki kidogo, unatamani angalau mtu akwambie pole, unatamani akwambie pambana, unatamani akwambie vipi unaendelea. Yaani ni vitu ambavyo vile babangu hakuwahi niambie, unatamani kwamba mtu mwingine akwambie, lakini sasa haiwezekani kwa sababu yeye hajui kile ulichopitia. Hata kama umemwambia, hautamwambia mambo yote, ulimwambia aisa kidogo. Kwa hiyo hawezi kutambua. But nimeongea haya ili mtu mwingine mahali popote unapitia kama nilichokipitia, aisee, Mungu akusaidie. Ni mbaya sana. Mimi nimeishi katika wakati mgumu sana wa kuto kuyaondoa hayo mambo ndani yangu, ya kuto kuyafikiria haya mambo ndani yangu. Haikuwa rahisi mpaka pale nilipokutana na mtu, baada ya mtu mmoja kuja kwenye maisha yangu na kuanza kuniambia Prisca, hiki hapana, hapa unakosea, mbona una hasira, kwa nini unakuwa hivyo? Zamani nilipokuwa nikiwa na hasira nakuwa siongei, lakini nilikuwa na maamuzi magumu sana. Nilikuwa nikiwa na hasira maamuzi magumu, nishakwambia sitaki, yani elewa sitaki, yani baada ya hapo siwezi tena kuongea tena chochote. Baadaye mama yangu akasema hapana, hautaki kufanya hivyo, ukiwa na hasira jitahidi kuongea. Sasa unapoongea unajikuta unaongea unavuka mipaka, yani pale jamani, hasira zinachochea ubaya, hasira zinachochea tabia mbaya, hasira hazinaga huruma na mtu. Kwa hiyo mamangu alipowahi kuniambia kwamba ongea, wewe unaongea. Sasa sikuwa na hekima ya kuongea, kuna ile kutoa hasira kuongea. Mamangu alimaanisha kwamba ukiwa na hasira kitu kimekaa ndani yako, mwanangu, usinyamaze kimya, inakupasa uongee. Sasa nikiongea, najikuta naongea maneno ya changanya changanya vitu ovyo ovyo, yani nachanganya ya mtu mwingine, ya nani ya nani, ya zamani, ambaye hata mtu akufanya hayo mambo. Kwa hiyo ni tatizo jamani, hasira hazina maana. Kwa hiyo wakati nilipokutana na mtu mmoja akaniambia, Prisca, hiki no, sitaki hiki, kwa nini unafanya hivi? Ondoa hasira, ondoa pumzi. Huyu simuelewi huyu, kwa nini niambia? Lakini baada sasa, kila siku akiwa ananiambia hiki hapana, hiki hivi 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 hivi, na mimi nikakaa sasa, nikaanza kujifikiria na nikaanza kumwomba Mungu, nikamwambia Mungu, tafadhali usiniaibishe kwa namna hii, mimi ni mtumishi wako, nitaishi hivi kwenye maisha haya mahasira yangu ya zamani ni mpaka lini? But nikaamua kumtafuta mtumishi wa Mungu mmoja, nikamwelekeza, ni mtu mzima sana, ni mbabu kabisa, mtumishi waga ananipenda sana. Nikaenda nikamwambia, baba, nina changamoto 1 2 3 4 5. Akaniambia nipe story ya maisha yako. Nilipompa story ya maisha yako tu akaniambia, ninachokiamini Prisca, Wewe ni mtumishi wa Mungu na ni mtu mzuri na mtu mwenye upendo, sio mtu wa kuishi haya maisha, lakini jaribu kusahau na kusamehe yale mambo uliyopitia nyuma. Aise, nililia kwa uchungu sana, nililia hiyo siku, tangu hiyo muda nilipolia kwa uchungu nikajikuta nimefanya. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Hasira ni mbaya sana. Sasa kuna vitu vichache hapa nataka nikwambie ambavyo vinaweza kukusaidia ili uweze kuwa na kudhibiti hiyo hasira yako. Kudhibiti hiyo hasira yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa udhibiti hiyo hasira yako, kitu cha kwanza unatakiwa usamehe yale mambo yote ya nyuma ambayo umepitia. Haijalishi nani amekuumiza, nani amekutesa, iwe baba yako, iwe mama yako, iwe mchumba, iwe mume, sahau kwanza yale yote na usamehe. Yaani usahau na usamehe, uone kama yale mambo ilikuwa ni sehemu tu ya wewe kupita, aidha kukufikisha mahali fulani. Lakini ukija kufikiria, pamoja na mambo yote yaliyotokea, lakini maisha yanaendelea. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Ndio ujue kwamba kuna mambo mengine yapo tu kutufundisha na kutujenga. Unaona? Kwa hiyo naomba sana ifikie hatua tusamee wale watu ambao waliotuumiza na kutukosea kwenye maisha yetu. Kitu cha pili ambacho pia unatakiwa kufanya, mtu ambaye mwenye hasira, ukishasamehe, chukua hatua ya kunyamaza wakati unapoona kwamba mwenza wako, mpenzi wako, mchumba wako au mtu yeyote kwenye jamii yako amekukosea. Baada ya kuanza kujibu, chukua hatua ya kunyamaza. Ni bora usijibu chochote kuliko kuongea. Usijibu chochote, nyamaza kimya, vuta pumzi yako, tulia, pata utulivu, tafakari lile neno ambalo mtu amekunenea. Pata utulivu afu tafakari, kisha uende ukaliongee kwa upole na kwa hekima ya kimungu. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufanya, kama unaona mtu amekukosea, maneno yamekuwa mengi pale, unajua kuna wakati mwingine ondoka mahali hapa. Kama upo eneo ambalo unaona kabisa niko hapa, lakini eneo hili ninaona kama nasikia maumivu ndani yangu, nyanyuka, ondoka. Ingawa kwa mwanaume akiwa anaongea, ukinyanyuka anakuambia unadharau, lakini ni bora akwambie unadharau, alafu baadaye ukirudi uje kuwa mtu mwingine umwambie samahani, nilisikia hasira ndani yangu, nilisikia vibaya, niliogopa kukukosea zaidi, kwa hiyo ndio maana nilinyanyuka nikaondoka. Hapo utakuwa umefanya hekima ya kimungu sana. Na kitu cha nne ambacho unatakiwa kufanya, ukiona hasira zimekaa sana ndani yako, kuna mtu mmoja aliniambia chukua maji kunywa. Chukua maji kunywa, tafuta maji yako ya baridi, kunywa maji. Pata utulivu, shusha pumzi, jizuie, usiongee chochote. Utakuwa pia imekusaidia sana kwenye maisha yako. Na kitu kingine cha mwisho ambacho natakiwa kukuambia, punguza marafiki wanaochochea vitu ambavyo sivyo ndivyo. Hasira zingine zinatokana na watu tulionao karibu. Mtu unakuta kwamba una rafiki, rafiki yako ana mchumba wake na wewe una mchumba wako. Sasa unaweza kuta maisha yanatofautiana. Inawezekana mchumba wako wewe, mchumba wa rafiki yako ana kitu, alafu mchumba wako wewe hana kitu. Kwa hiyo mnapokutana mkikaa hivi mnaanza kuongeleshana kwamba mimi mwanaume wangu mimi ananipa hiki, ananipa hiki, ananipa hiki, ananipa hiki, ananipa hiki. Alafu ukiangalia wewe hujawahi kupata hata nini chochote. Kwa hiyo ni vitu pia ambavyo vinaumiza sana na vinachochea sana hasira. Kumbe huyu mimi ananifanyia kusudi, mbona mimi hafanyi hivi? Mbona wanafanyiwa hivi? Kwa nini mimi nisifanyiwe hivi? Kwa hiyo ni mmoja kati ya kuona kwamba ya kuchochea hasira na kuona kwamba mwanaume ulionaye hafai. Hapana, mimi ninachoamini kila jambo na wakati wake. Muombee huyo mchumba wako ili aweze kuwa baraka kwako pia. Kama hana leo basi muombee kesho ili aweze kupatia. Lakini hasira hazifanyi kufanya wewe mwanaume wako akupe kile unachotaka. Hasira haziwezi kumpa pesa mchumba wako. Hasira haziwezi kumpa pesa mume wako. Ukiona hana, piga magoti umuombee ili mahusiano yako yawe salama. Ninakutakia kila la heri, mtu wa Mungu, mtoto wa kike mahali popote ulipo, binti, mama mahali popote ulipo, upo kwenye ndoa, kwenye mahusiano.
Kwenye uchumba, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, aondoe hizo hasira zilizoko ndani yako, amani ikatawale kwenye mahusiano yako kuanzia sasa. Mahali popote ambapo unahisi mchumba wako au mpenzi wako au mume wako amechoka na lugha zako ambazo unazotamka ukiwa na hasira, Mungu ninaomba narejesha furaha tena, roho ya msamaha ikapatikane katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi wako akakusamehe, mume wako akakusamehe, mchumba wako akakusamehe, ili muweze kuishi maisha ya kufurahia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, wewe ni Mungu usiyeshindwa kupitia mahali pa juu palipoinuka. Ninaomba kwa ajili ya mabinti zako wa thamani, kwa ajili ya mama hawa na wanawake hawa ambao wamejaza hasira ambazo zitokanazo na maisha yao ya zamani. Mungu, ninaomba ukawasaidie, ukawaimarishe kiroho na kimwili, ili waweze kupata maisha, waweze kuishi maisha kukupendeza wewe Mungu. Ninawafunika na kuwanyeshea mvua ya baraka itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yoyote yaliyotokana na maisha yao ya zamani hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza amani, ninatangaza ushindi, ninatangaza furaha katika mahusiano yao. Baba, ninatangaza matarajio mema na mabadiliko mapya katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, ninaomba nikiamini Mungu unafanya haya. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.